Jambo marafiki, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Hi friends, welcome to Learn Swahili with Bi Mercy. Tunaendelea kukanusha na sasa tumetoka kwenye wakati uliopo, tunaenda kwenye wakati uliopita. Yesterday, past tense, sawa sawa. Na kama kawaida tutaanza kwenye nafsi ya kwanza, si ni kweli? Nafsi ya kwanza ambayo ni mimi, sisi, umoja na wingi. Leo tunaangalia nafsi ya kwanza umoja. Mimi ninasoma. Lakini kwa sababu ni wakati uliopita, jana ulifanya nini? Kama leo unasoma, jana ulisoma. Mimi nilisoma. Kwa hivyo hapa tutakuwa na sentensi na hapa tuna kanusha. Sentensi yetu ya kwanza ni mimi nilisoma. Mimi nilisoma. Ni hapa inaonyesha nafsi, nafsi ya kwanza. Mimi ni. Li inaonyesha nini? Wacha nikuonyeshe hapa. Hii inaonyesha nafsi. Li inaonyesha wakati. Kisha soma ni nini? Soma ni kitenzi. Kwa hivyo mimi nilisoma. Sasa ukikanusha unasema mimi sikusoma. Mimi sikusoma. Aha. Kwa hivyo umeona kile ambacho kinafanyika. Nili inabadilika inakuwa siku. Soma inabaki vile vile. Mimi nilisoma, mimi sikusoma. Tujaribu kitenzi kingine, lala. Tengeneza hiyo sentensi, mimi nililala, kwa sababu ni wakati uliopita. Mimi nililala. Ukikanusha nili inakuwa siku. Kwa hivyo inakuwa mimi siku lala. Aha, umeelewa sasa? Haya basi tuende kwenye mfano wetu wa tatu. Kitenzi ni tembea. Twende pamoja, tutasema mimi nilitembea. Kanusha itakuwa mimi sikutembea. Aha, na tuna sentensi yetu ya nne. Mimi niliandika. Kumbuka kuweka kikomo. Ukikanusha inakuwa mimi sikuandika. Na kama kawaida sasa kuna kazi kwako, nataka nikuachie nambari ya 5. Itakuwa mimi niliketi. Naomba hapo uniambie jibu litakuwa nini. Natumai umeelewa vile ambavyo tunakanusha nafsi ya kwanza, nafsi ya kwanza umoja, wakati uliopita. Huu ni wakati uliopita. Uliopita. Wakati uliopita unatumia li. Natumai umeelewa hii li hapa ambayo inabadilika inakuwa siku. Sawa sawa, natumai umejifunza kitu au jambo. Kwa heri ya kuonana.